Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Télévision Ngyoku International, na kusalimu mahali popote pale ulipo, huku nikikutakia kila la heri. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, nite sauti ya Mzalendo. Na kama unavyoona ndugu mtazamaji, kwa muda huu tuko kwenye kijiji cha Nyangi, na kama unavyoona haya ni maandalizi ya sherehe ambayo itakwenda kufanyika hapo kesho tariki 9 mwezi Agosti mwaka 2025 hapa kwenye kijiji cha Nyangi. Na kama unavyoona haya ni maandalizi ambayo yanaendelea kuandaliwa na baadhi ya vyakula vikiwa vinaandaliwa moja kwa moja, na kama unavyoona upishi huku unaendelea, lakini pia kwa upande mwingine kuna vile ambavyo ni vitu vinono ambavyo vimeweza kuandaliwa mkiwemo nyama tamtamu za ng'ombe, lakini pia za mbuzi. Na kama unavyoona maeneo haya wanaandaa, wameweza kuchinja zaidi ya ng'ombe kadhaa, mkiwemo kama ng'ombe mbili hivi ambazo zimeweza kuchinja kwa ajili ya sherehe hii. Lakini pia uandaaji ni mzuri, mambo ya vinywaji na vinginevyo vimeweza kuandaliwa kama inavyostahiki.
Jambo kiongozi.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amani ya Polosa.
Ni kwamba tunaona maandalizi ya sherehe ya kesho kabisa, maandalizi yapo vizuri. Je, mumejiandaaje kwa sherehe ya kesho? Watu watakaofika mahali hapa watarajie nini haswa?
Asante sana. Cha kwanza nasema karibu. Hapa gisi mnavyoona tuko kwenye maandalizi ya sherehe ya ndoa ya ndugu yetu Justin, mtoto wa mzee wetu Asenga. Yaani tunawaambia waalikwa waje kwa wingi hapa, watakuwa surpris parce que maandalizi ni mazuri sana. Siona kila mtu yuko yake wa kudécorer iko pale, mafiga biko kule nyuma, mambo ni vizuri sana, mtashangaa kesho.
Yaani watarajie kuna ubwabwa ambao waalikwa wakifika watapata ubwabwa na maharage.
hapa Vinywaji vipo, chakula kipo, tumechinja ng'ombe mbili, mbuzi nne na nguruwe moja, makuku tusiseme. Yaani hapo kesho ni hatari.
Kikawaida sherehe itaanza na saa ngapi?
Kawaida hapa sherehe ni saa 11 kamili.
Saa 11 kamili Hadi asubuhi.
hadi asubuhi. Hakuna kukata, ni makesha kabisa.
Sherehe ipo hapo hapo.
Sherehe ipo saa 11 kamili, tunaanza pokea waalikwa, yaani tunakesha, tutakunywa, tutakula hadi watu sijui niseme nini.
Na niseme asante sana na niseme maandalizi mema.
Tunashukuru Télé Ngyoku, karibu tena kwa kutuvisiter.
Ndio.
Na tunawalika kesho muje, mtashuhudia kwa macho yenu wenyewe. Asante sana.
Asante kwa pia.
Namna kama unavyoona hayo ni maandalizi kwa upande wa michezo, wanajiandaa namna gani watakavyoburudisha hapo kesho, lakini pia kwa upande wa upishi kama nilivyokujuza, kama unavyojionea mwenyewe, kwa upande wa upishi kabisa wanaendelea kuchangamsha mambo, lakini kwa upande mwingine bado wanaendelea kupanga namna gani vitu vitakavyokuwa. Kama unavyoona viti tayari vimeshapangwa na viti vimepangwa kisawasawa kama inavyostahiki, lakini pia na burudani nyingine kadha wa kadha bado zinaandaliwa hapo kesho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hii ni Radio Télévision Ngyoku International, tuko hapa, tutakwenda kukujuza kila hatua itakayokwenda kufanyika maeneo haya. Utakuwa nasi mwanzo hadi mwisho, na kama unavyosikia ni sherehe ambayo imekwenda kuandaliwa na usultani wa Nyangi, ambayo ni sherehe ya moja kati ya mwanafamilia wa usultani wa hapa Nyangi, akiwa ni mzee Asenga, moja kati ya wazee wa ushauri, wazee wa busara kwenye kijiji cha Nyangi kinachopatikana tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, ni kwenye usultani ya Babungwe ya Kusini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikuombe ungana nami mwanzo hadi tamati. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, niseme ungana nasi hapo kesho mida ya saa 12 tutakuwa hewani. Niseme asante.